Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana rafiki yangu. Karibu tena tupate kujifunza neno la Mungu siku ya leo. Kabla tujaendelea tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno la siku ya leo. Asante Mungu wetu na Bwana wetu, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako saa hii na wakati huu tunapokwenda kulitafakari neno lako e Bwana. Tunaomba neema yako juu yetu na Roho Mtakatifu apate kuwa mwalimu wetu katika yale yote tunayotamani kujifunza kutoka kwako e Bwana, na atuwezeshe kuishi sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na neno lako. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe rafiki yangu. Siku ya leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya imani. Tutajifunza juu ya imani. Nataka tujifunze mambo machache kuhusiana na imani. Kitu cha kwanza ambacho natamani tujifunze ni kwamba maisha tunayoishi hapa duniani tunahitaji imani. Pasipo imani hakuna maisha. Maana yake pasipo imani hakuna maisha. Hauwezi ukaishi bila imani. Maisha tunayoishi tunahitaji imani. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 na ule mstari wa kwanza inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndio maana nimekwambia pasipo imani hakuna maisha. Maana yake vile tunavyoishi kuiona kesho yetu, vile tunavyoishi kwa vile mambo tunayotarajia na tunakotarajia kwenda, ni imani ndio inayotuongoza, ni imani inayotuwezesha kuishi vile ambavyo tunavyoishi. Maisha yetu ya hapa duniani tunaishi kwa imani. Maisha yetu ya hapa duniani tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa imani. Ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Umeona? Kabla hujamwendea Mungu lazima uamini kwanza kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Lazima uamini. Nini kinakuwezesha na kinakusaidia kuamini? Unamhitaji Yesu Kristo kwenye maisha yako. Ili kuonyesha kwamba unamwamini Mungu, unatakiwa muamini Yesu Kristo kwani Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kuonyesha kwamba unamwamini Mungu. Unaweza usiamini kuhusu Yesu Kristo, ila kuna jambo unaamini na hilo ndilo linakufanya uishi unavyoishi. Unaweza usiamini kuhusu Yesu Kristo na wewe ukawa una Mungu wako mwingine, ukaamini kitu kingine na ndicho kinakufanya uishi unavyoishi. Na ndio maana kuna mtu mwingine utasikia, mimi bwana bila kunywa pombe siwezi kuishi kwa kweli. Yaani mimi bila kunywa pombe sijisikii furaha, sijisikii amani. Na ndivyo maisha yako umeyaweka kwenye mfumo huo. Mwingine anasema, yaani mimi bila kuwa na kutembea na mwanamke, yaani mimi siwezi kumaliza wiki bila kutembea na mwanamke. Mimi siwezi kumaliza wiki bila kutukana. Mimi siwezi kufanya hiki. Yaani kuna mwingine anaamini namna fulani. Yaani kuna mwingine anaamini kwamba ili mambo yake yaende anahitaji aende kwa waganga. Kuna mwingine anaamini kwamba ili mambo yake yafanikiwe inatakiwa aende kwenye mizimu ya kwao akaabudu ili aweze kufanikiwa, ili mambo yake yaweze kwenda, ili maisha yake ya kesho yaweze kwenda. Hiyo yote ni imani. Kuna mtu mwingine anasemaga, mimi sina imani, mimi sina imani na yani mimi siamini kitu chochote. Huo ni uongo, sio kweli. Hata hiyo namna ya kwamba uamini chochote, yani unasema uamini chochote, hiyo ndio imani yako ya kutokuamini chochote. Yani hiyo ndio imani yako. Hakuna mtu asiye na imani. Kila aliyeko duniani anaishi kwa sababu anaamini. Kila anachokiamini ndicho kinamfanya aishi vile anavyoishi. Kwa hiyo hakuna mtu asiye na imani. Kama uamini Yesu Kristo, utakuwa unamwamini shetani. Kama uamini neno la Mungu, utakuwa unaamini mizimu, utakuwa unaamini roho za kuzimu. Kama uamini kwamba unaweza kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, maana yake utaamini kwamba ili uweze kuishi lazima uishi maisha ya uovu, maisha machafu, maisha ya kutokupendeza. Ndivyo ilivyo, yani hauwezi ukaishi pasipo imani. Hauwezi ukaishi pasipo imani. Kile unaamini ndicho kinakusukuma uishi unavyoishi. Kile unachokiamini ndicho kinachokusukuma uishi unavyoishi. Maana yake kama unaamini wewe kwamba ili maisha yako yaende unamhitaji Yesu Kristo, unaamini unahitaji kuwa mtu wa kuomba, basi hiyo ndio itakayokuwa inakusukuma. Yani wewe ili uweze kuishi itakubidi uwe mtu wa kuomba, uwe mtu muombaji. Wewe ili uweze kuishi itakubidi uwe mtu wa kusoma neno, uwe mtu wa kusoma neno. Ili uweze kuishi itakubidi uwe mtu wa ibada. Yaani ndivyo unavyoamini kwamba ili uweze kuishi unahitaji uwe mtu wa kufanya ibada, unahitaji mtu wa kuomba, unahitaji uwe mtu wa kusoma neno. Yaani ndivyo unavyoamini na maisha yako yanaendeshwa kwa hivyo. Na kuna mwingine anaamini ili maisha yake yaende anahitaji awe mtu wa kulewa, mtu wa kuiba, mtu wa kutukanana, mtu wa kusema uongo. Yaani ndio anaamini hivyo maisha yake yanaenda. Na sasa hivi kuna kamsemo kametanda kanasema mimi chawa wa fulani, mimi chawa wa fulani. Yaani mtu anasema kuwa yeye ni chawa. Yaani ametafakari sifa zote alizonazo chawa, anajiita yeye kuwa ni chawa. Na ndivyo anavyoamini kwamba maisha yake ili yaende anahitaji kuwa chawa wa mtu fulani. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaishi kulingana vile tunavyoamini. Yaani vile unavyoamini ndivyo itakusukuma uishi unavyoishi. Lakini pia unatakiwa ujue kitu kimoja kwamba maisha yetu baada ya hapa duniani tutaishi kulingana na tunavyoamini. Maisha yetu baada ya hapa duniani kila mtu ataenda kuishi vile anavyoamini. Kuna mtu mwingine anaamini ili maisha yake yaende anamhitaji Shetani ili amsaidie katika mambo yake, ili mambo yake yaende. Maana yake anahitaji aende kwa waganga, anahitaji afanye mambo ya kichawi, anahitaji aibe, anahitaji aseme uongo, anahitaji azini, anahitaji yani ili maisha yake yaende, ndivyo anaamini hivyo. Kwa hiyo wewe na uhakika hivyo unavyoamini ndivyo utakavyoenda kuishi na huko unakokwenda. Maana yake hautaweza kuenda kuishi tofauti na pale ambapo unapaamini. Unaona, kama unaamini mambo mabaya mabaya, maana yake utaenda kuishi sehemu mbaya pia. Lakini kuna mwingine anaamini kwamba ili maisha yake yaende, anamhitaji Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, awe mtu muombaji, awe mtu wa kusoma neno, awe mtu wa maombi, awe mtu wa kutenda mema, awe mwenye haki, awe mwenye kiasi, awe mwenye utauwa. Na hivyo anavyoamini ndivyo itakavyomtengenezea yeye nafasi kule anakoamini, vile anavyoamini kwamba anaamini kuna mambo mazuri na anaweza kuishi maisha mazuri na matakatifu, maana yake hata baada ya maisha yake hapa duniani ataenda kuishi huko ambako amejenga msingi wa kuamini. Pia inatakiwa ujue kitu kingine kwamba kile unachoamini ndicho kitakuvuta ukaishi unapostahili, ndicho kitakuvuta ukaishi unapostahili. Unajua rafiki yangu, kuna vitu vingine unaweza kuwa unavifanya unaishi hujui kwamba mwisho wa siku nini kitatokea. Wewe unaamini tu, unaamini uchawi, unaamini uganga, unaamini tu vitu vya ovyo, unaamini uzinzi wa usherati. Umeweka imani yako huko kwenye mizimu na nini. Wewe una uhakika kwamba baada ya maisha yako ya hapa duniani hivyo vitu vitakuvuta tu, hautaweza kuvikwepa kwa sababu ndivyo unavyoviamini, tayari umejiunganisha navyo, lazima vitakuvuta. Mahali vilipo ndipo na wewe utakapokuwa. Wewe unamwamini shetani, wewe unaamini mambo ya kishetani, mahali hayo mambo yalipo ndipo yatakapokuvuta ukaishi huko unakoamini, ndio atakuvuta baada ya maisha hapa duniani. Yani itakuwa automatically, hautaambiwa kwamba nenda huku wala nenda huko. Yani ile ni automatically. Matendo yako, Biblia inatuambia matendo yako yafuatana na wewe, matendo yako yafuatana na wao. Kile unachokitenda ni kile unachokiamini, kile unachokitenda ni kile unachokiamini. Nimekueleza hapo nyuma kwamba tunaishi kulingana na vile tunavyoamini, maana yake tunatenda mambo kulingana na vile tunavyoamini, na matendo yako yatafuatana na wewe. Kile unachoamini ndicho kitakusukuma ukaishi, kitakuvuta ukaishi kule ambako na chenyewe kilipo. Kwa hiyo uwe na uhakika kama wewe ni mtu wa kutenda maovu, kama wewe ni mtu unayeamini kwa habari ya uchawi na uganga, kama wewe ni mtu unayeamini kwa habari ya mizimu, unaamini kwa habari ya uovu na nini, basi ujue hakika baada ya maisha hapa duniani, utakapoondoka hapa duniani, vile ulivyokuwa unatenda ndivyo vitakuvuta ukaishi pamoja navyo huko vilipo. Na wewe kama ni mtu mwenye haki unayetenda mema, unayempendeza Mungu, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe na uhakika baada ya maisha yako hapa duniani ni automatically tu inatokea, haihitaji kuombewa, haihitaji kuomba. Yani hiyo ni automatically. Yani wewe baada ya maisha hapa duniani unavutwa na Yesu ukaishi mahali ambapo Yesu alipo. Biblia inatuambia tutakuwa pamoja naye katika ufalme wa mbinguni. Maana yake hatuendi tu kwa sababu tunanania, tunaenda kwa sababu matendo yetu yafuatana na sisi, matendo yetu yatafuatana na sisi, matendo yako yatafuatana na wewe. Kama unamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake matendo yako yatafuatana na wewe automatically, yatakuvuta kwamba kile unachoamini ndicho kitakuvuta ukaishi unakostahili baada ya maisha yako hapa duniani. Kile unachoamini, unaamini nini rafiki yangu? Unaamini nini ndugu yangu? Kile unachoamini ndicho kitakuvuta ukaishi mahali unapostahili. Kama unamwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe na uhakika baada ya maisha hapa duniani atakuvuta ukaishi mahali ambapo na yeye anaishi, atakuvuta ukakae mahali ambapo na yeye anakaa. Vile unavyoamini rafiki yangu. Huenda kuna mtu anatamani kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ili baada ya maisha ya hapa duniani Yesu Kristo apate kumvuta na kuishi pamoja naye mbinguni. Wewe rafiki yangu unahitaji namna hiyo, nitaenda kuomba na wewe, lakini sikunyimi nafasi wewe ambaye ulikuwa umempokea Yesu Kristo, ulikuwa unamwamini Yesu Kristo kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kwa sababu ya changamoto mbalimbali ukajikuta umerudi nyuma, umekata tamaa, umemwacha Yesu. Neema bado ipo, nafasi ipo, na wewe tutaenda kuomba pamoja kwa ajili ya kumrudia Yesu Kristo, kwa ajili ya kurudi kwa Yesu Kristo, ili baada ya maisha yako ya hapa duniani uweze kuvutwa na Yesu Kristo ukaishi mahali ambapo yeye anaishi. Rafiki yangu unayemhitaji Yesu Kristo, hebu omba na mimi maombi haya. Ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ee Yesu, ninakubali kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba ee Yesu uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Amen, amen. Amen, amen. Ubarikiwe sana wewe ambaye umemkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na wote ambao mnanisikiliza, Mungu wa mbinguni awabariki. Neema ya Mungu yafunike na kuwahifadhi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana wetu na Mungu wetu. Tunaomba neema yako itakayotuwezesha kuendelea kuishi maisha matakatifu na ya kukupendeza wewe Mungu. Hata siku utakaporudi tupate kurithi uzima wa milele pamoja nawe. Kwa utukufu wa Yesu Kristo tumeomba yote tukiamini kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.